Harakati za kuwasaidia kushirikiana katika kufanya ubinadamu na binadamu wengine nao waishi vizuri katika namna mbalimbali. Kwa hivyo huu ni mkutano wa 8 kama mlivyosikia, na tunashukuru kwamba tumepata bahati kwamba unafanyika hapa Zanzibar. Na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alialikwa kuja kufungua, lakini kwa sababu ya safari ya kikazi alinitaka mimi nimwakilishe. Kwa hivyo ni kwamba ameshiriki, lakini kwa kupitia kwangu. Mada za mkutano nadhani mmeziona au mtaziona kwenye brochure za mkutano, lakini zinakava mambo mbalimbali. Msingi ni kubadilishana mawazo kama ilivyo theme ya mkutano kwa ajili ya kubadilisha mifumo mbalimbali ambayo tunakwenda nayo katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Nadhani hili ni jambo la muhimu hasa katika wakati huu ambapo dunia inaenda kisasa, na kwa hivyo na sisi kama eneo la Afrika Mashariki tunahitajika kwenda kisasa vile vile kama dunia inavyokwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo nadhani mwisho mkutano utakapomalizika, kuna wataalamu mbalimbali, kuna mada mbalimbali, nadhani zitasaidia katika kutupa mwelekeo mpya, mwamko mpya wa namna ya kubadili maisha ya wenzetu, ya binadamu kwa ujumla, katika hali ya mashirikiano na kwa njia za kisasa zaidi. Ukiangalia nadhani ni ndio leo tunasema usasa. Sasa hivi katika kila kitu huwezi kuafford kuwa na mfumo wako mwenyewe wa kuendesha mambo. Lakini mnaposhirikiana, kwanza mnapeana mbinu za kuenda kisasa zaidi, lakini mnakuwa pia mna harmonize njia zenu za utekelezaji wa mambo mbalimbali. Lakini mnapokuwa kila mmoja na mfumo wake, ndio mnafika pahala mifumo haisomani, kila mtu anaelekea upande wake, kila mtu anakuwa na utaratibu wake. Kwa hivyo collaboration inakuwa ni ngumu mnapokuwa kila mtu ana utaratibu wa namna yake. Lakini mnapokuwa mna collective system, mna collaborative effort katika kufikia jambo, inakuwa ni rahisi.
Labda kwa swali la mwisho, unaona kuna uhusiano gani serikali na hizi taasisi kuweza kufikisha malengo? Labda serikali inapaswa ifanye nini, kwa sababu na wao wanahitaji pia msaada kutoka serikalini.
Serikali ndo nasema ndio msingi wa mambo mbalimbali yanayofanyika kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo na taasisi hizi mbalimbali zenyewe mimi niseme zinaisaidia serikali kuweza kutekeleza yale mambo ambayo yanahitaji kuhudumiwa wananchi. Kwa mfano, umetolewa mfano mzuri hapa kutoka Legal Service Facility kwamba moja katika msingi ambao una jamii kwa sasa hivi unauhitaji sana ni access to justice. Watu kwamba mtu ana haki yake kuweza kwanza kufikia huduma za kupata ushauri wa kisheria, lakini pia inapohitajika kwenda katika taasisi za usuluhishi wa migogoro akaweza kuzifikia badala haki yake ile kuchukuliwa bila ya yeye kupata huduma ama za kushauriwa ipi haki yake ama ya kuweza kuipata haki yake ile kwa kupitia hizi taasisi za utatuzi wa migogoro. Kwa hivyo kwa kupitia njia hii na taasisi mbalimbali zinazotoa huduma za usaidizi wa kisheria, kwa mfano Legal Aid, zinakuwa ni taasisi hizi ambazo sio za kiserikali. Serikali kazi yake ni kuweka sera, kuweka utaratibu wa namna huduma hizi kutolewa. Sasa mnapokuwa na utaratibu unaofanana, mnaposhirikiana, kwa mfano kuna haki za kijamii za mtu mmoja mmoja, kuna haki za kijamii za pamoja, yaani kwa mfano public interest litigation ambazo ni haki ya kijamii ya watu. Nyingi, mambo mengi yanatokea, watu wanakosa haki zao, lakini hakuna taasisi au mtu wa namna wa kuzipeleka. Kwa mfano kuna makampuni yanayofanya biashara makubwa, yanaharibu mazingira, yanaathiri watu, lakini hakuna, watu wenyewe hawawezi kupata huduma ya kwenda kutafuta haki yao ile ambayo imevunjwa kwa kupitia biashara ya mtu mwingine. Sasa mnapokuwa na mfumo ambao mnashirikiana, Kwanza mnajua namna gani ya kuziendea, kwa mfano hizi public interest litigation na mambo mengine. Hata hizi huduma kwa jamii basi nyingi zinatolewa na taasisi zisizo za kiserikali. Serikali kazi yake ni kusimamia. Kwa hivyo zinaposhirikiana, mnapokuwa na utaratibu. Kwa hivyo kinachohitajika kwa serikali kutoka kwa hizi taasisi, kwanza ni serikali yenyewe kuweka mazingira wezeshi hizi taasisi zifanye kazi. Mazingira wezeshi ya kwamba taasisi zifanye kazi kwa uhuru na ziweze kuwafikia watu na ziweze kutoa huduma, lakini pia kuwawezesha na wao kushirikiana ili kuwasaidia kutoa huduma zao.
Asante sana mheshimiwa.
Asante. Asante.
Asante.
Nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante.
Lakini pia ni mratibu mshiriki, yaani tumeratibu mkutano kwa pamoja na wenzetu wa East Africa Philanthropic Network. Umuhimu mkubwa wa huu mkutano, kwanza tumekutanisha watu kutoka nchi 11, lakini pia ni idadi ya watu 300, na umuhimu wa mkutano ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba yale masuala ya uhisani, kusaidia jamii, lakini kuangalia ni jinsi gani sisi wa Afrika kama wenyewe tunaweza tukaleta mabadiliko kwenye jamii zetu kwa kuhakikisha kwamba tunatoa kwa jamii zetu ili jamii zetu ziweze kupata maendeleo zaidi bila kutegemea watu wengine.
Labda moja ya swala alilozungumza makamu wa kwanza ni swala la sheria, kwamba watu bado wanakosa haki zao kuweza kuzipata haki zao na wanashindwa kwenda ngazi zinahusika.
Ndio. Ndio.
Hili unalizungumzia vipi?
Ni swala la muhimu sana la msingi. Unajua, tungependa kuona kila mtu anapata haki yake. Sisi kama Legal Services Facility tayari tuna watoa huduma za msaada wa kisheria zaidi ya 4,000 Tanzania bara na Zanzibar, lakini pia tunafanya na mashirika zaidi ya 200, na hii ni katika kuhakikisha kwamba watu wanaohitaji huduma za sheria, hasa wale walio pembezoni au kwenye mazingira magumu, basi wanazipata hizo huduma, iwe ni elimu kuhusu haki zao au msaada wa kisheria kutatua migogoro. Kama mnavyofahamu, sasa hivi kuna kampeni kubwa sana inaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Nafikiri itakuja huku Zanzibar muda sio mrefu. Lakini Mama Samia Legal Aid Campaign imetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha msaada wa kisheria unawafikia watu wote na migogoro ya kisheria inatatuliwa ili haki iweze kupatikana.
Labda katika kusaidia hiyo jamii, nyinyi mna malengo gani kuhakikisha kwamba mnafika katika ngazi za chini?
Sisi tunasema kwanza tunaangalia wale wote ambao aidha kwa njia moja au nyingine haki zao zimekandamizwa. Tunaangalia pia wale ambao wanashindwa kabisa. Labda tu niseme kabla sijaendelea, msaada wa kisheria ni bure kabisa, bure. Tunajua jinsi ambavyo inaweza ikawa ngumu au ikatumia fedha nyingi mtu kutatua migogoro ya kisheria, lakini sisi tunatoa bure na watoa huduma za msaada wa kisheria wanafanya kazi kwa kujitolea, lakini pia tunaenda kule chini ambapo hakuna mtu mwingine anakofika. Kwa hiyo tunaangalia yale makundi maalum, makundi yaliyoko pembezoni, tunahakikisha kwamba tunatoa haki kwa wote, lakini hususan wanawake na watoto wa kike, kwa sababu mara nyingi wao ndio wana
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.